Katika meza hii ya mazungumzo. Kikubwa tutakachozungumza leo, tutaangalia mafanikio ya mkakati wa kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, EMTCT, kuelekea siku ya ukimwi duniani. Karibu sana. Na bila shaka washafika studio. Moja kwa moja sasa niende kwa Bi Pelagia Muchuruza ambaye ni mtaalamu wa afya ya jamii, mpango wa kuzuia maambukizi ya virusi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwanza kabla sijaangalia mafanikio ya huu mpango, tatizo, ukubwa wa tatizo ukoje kwa sasa, hii swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kueleza kwamba mpango wa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ulianza siku nyingi mwaka 2000 tulipoanza na vituo vichache, vituo vitano katika nchi yetu, kwa kufanya afua mbalimbali zilizokuwa zinalenga katika kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa mwaka 2011 tulikuwa na asilimia 26 ya watoto walikuwa wanaweza kupata maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Yaani kati ya wamama 100 wanaojifungua walio na virusi vya ukimwi, 26 walikuwa wanaweza kuzaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini kwa sasa kwa mwaka 2014 asilimia hiyo imeshuka, ni watoto wanaoambukizwa na wamama wenye virusi vya ukimwi sasa tunaweza tukasema ukubwa huo umepungua na ni asilimia 8.6.
Toka kuanza kwa mikakati ambayo mmeweza kuifanya, labda nibaki tena kwako hapo hapo. Mligundua tatizo nini hasa ambalo lilikuwa linapelekea maambukizi hayo kuja kwa kasi sana?
Ni kwa sababu kwa wakati huo tulikuwa na afua tofauti na sasa, kwamba mama alikuwa akigundulika na virusi vya ukimwi, kulikuwa na criteria fulani fulani zilizowekwa na Shirika la Afya Duniani kwamba kwa mfano mama akigundulika na virusi vya ukimwi sio tu unamwanzishia dawa, unaangalia kama chembechembe zake za CD4 tunaita kwa kitaalamu ziko kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa na criteria mbalimbali na watu walikuwa wanawekwa katika makundi kwamba huyu ataanza dawa na huyu hakuanza dawa. Kwa hiyo kama ilitokea mama ana virusi vya ukimwi lakini ana kinga yake iko juu, alikuwa aanzishiwi dawa, na hiyo ilipelekea watoto wengi kuambukizwa. Lakini kwa sasa mama yeyote yule anayekutwa na virusi vya ukimwi anapokuja katika kliniki zetu za afya ya mama na mtoto anapata dawa, anapogundulika tu mara moja anapata dawa. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana kupunguza maambukizi mpaka hiki kiasi tunachokiongelea leo.
Sawa, labda nirudi kwa Levina hapo. Wewe ni mtakwimu. Nazungumzia kwamba amezungumza hapa dada Pelagia kwamba kuna wapo ambao wanaopatiwa dawa.
Ndio.
Nataka kufahamu kwa takwimu kwamba ni watu wangapi ambao walipata dawa.
Asante ndugu mtangazaji. Labda kwa kuongezea hapo kwenye alipoongea dada Pelagia, pamoja na afua mbalimbali kuongezeka, pia vituo vinavyotoa huduma hii za kuzuia maambukizi ya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto vimeongezeka. Tulianza na vituo vichache, lakini hadi kufikia mwaka jana tumeweza kuwa na vituo vinavyotoa huduma hii zaidi ya 5861 nchi nzima, ambao ni asilimia 91 ya vituo vyote vinavyotoa huduma ya afya ya uzazi na mtoto. Pia tunafanya ufuatiliaji wa watoto na tunawapima watoto kama wamepata maambukizi mapema iwezekanavyo. Pia vituo hivi vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tuna vituo zaidi ya 4060 nchi nzima vinavyotoa hii huduma ya kutambua maambukizi ya mtoto kama amepata maambukizi mapema iwezekanavyo, ambao ni zaidi ya asilimia 76. Kwa hiyo upanuzi wa huduma umeongezeka. Tukiangalia waliopata dawa kwa mwaka jana, tulitegemea kupata wamama zaidi ya 83,000 ambao walikuwa wanatakiwa kupatiwa dawa, ambao tulitegemea wangekuwa na maambukizi, na tuliweza kuwapatia mama dawa zaidi ya mama 73,000. Kwa hiyo coverage ya dawa tuliweza kuongezeka mpaka asilimia 90 ukilinganisha na kiwango cha mwaka jana cha asilimia 73. Kwa hiyo tunasema huduma inaendelea kupanuka na kiwango cha watu wanaopata dawa mama pia kimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hii ni pamoja pia na kiwango wanachopewa dawa watoto. Kwa mwaka jana pekee tumeweza kupata watoto dawa watoto asilimia 73. Wale wote walikuwa wanagundulika na wamezaliwa na mama wenye maambukizi tuliweza kuwapatia dawa ya Nevirapine kama mwongozo unavyotaka.
Labda nirudi tena hapo kwenye swala la dawa. Kuna changamoto sana ya watu kuzingatia kutumia zile dawa. Labda mmekutana na changamoto hiyo ya watu kutokuwa wagumu kutumia dawa labda?
Changamoto ipo kwa sababu kama nilivyosema, wakati ule tulikuwa tukitoa dawa ni mama mwenyewe anakuwa amejiona kwamba sasa kweli nahitaji dawa. Lakini sasa hivi kama nilivyosema, kwa ushauri wa Shirika la Afya Duniani, mama anapogundulika anapewa dawa. Kwa hiyo changamoto zipo, wamama wengine anajiona niko mzima, kwa nini nitumie dawa?
Na pia wale wanaokubali kuanza.